KASACO TV, we make it happen.
Yes, kama kawaida ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea moja kwa moja kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Save, uwanja ambao unapatikana wanazoea sana kusema Bunagana, ambayo sio jambo, ni maana kali Vurba, wazee wa Wembe dhidi ya Gisport ambao wamevalia jezi nyeusi na rangi nyeupe mabegani. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Omi. Ni hatua ya 16 ambayo itakuwa ni ya vuta ni kuvute, ni dabi kati ya wazee hawa wa zone ya pili dhidi ya wazee wa zone ya nne, maana kali Vurba ikiwa inaongozwa na Captain Petit Dis, na hii ni first 11, wachezaji 11 ambao wamepata fursa ya kuianza hii leo ni pamoja na golikipa Estash Michel, lakini pia yupo Huseni Dunia Kashindi, Seba Mandevu, yupo Byamungu Metu, yupo Ramadhani Masa, Imani Ja Ramadhani Mlengwa, Etungano Events, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari zaidi, Etozo huyu, yupo Espoir Juma, Die Done ambaye ni Amis Naoza na Merci Kiza, na kwenye bench yupo Etulo Degea, Michel Neymar, Pepe Mobil, yupo Chabengana Angena Dunia Wilonja, Said Delfe na Alexi Cosmas. Kocha wa timu ya Mana Kali akiwa ni Heri Abamba, lakini pia upande wa timu ya Gisport ambayo ilikuwa kundi moja na timu zile za Muungano Saba pamoja na Mauzo Dragon na timu ya Baraka Mosa wakiwa wameaga mashindano. Baraka Mosa, timu ambayo tumeshuhudia vizuri ikiwa imejikita vizuri kwa ajili ya kukabiliana dhidi ya Mana Kali, ni wenyeji hawa wa mchezo Gisport ikiwa na golikipa Mwenebato Kashindi, lakini Wilonja Chakubuta, Pierre Masimango, Ramadhani Saleh Mwanza, Ramadhani Saidi Barugu, yupo pia Huseni Amis, Fikiri Mpenda, Tankozova Ferdina, Tumaini Ramadhani, lakini pia Dramak Maya. Lakini kwenye bench yupo Debuda Shaban, Damas Kalumbi, yupo Joas Wiocha, Mteolwa Hosea Asukolomboto, Imani Kipendo, lakini pia na Nionkunda Sadik, na timu ambayo inapelekwa na kocha Paul Ebengo. Like, comment, share, subscribe akaunti ya KASACO TV kwa ajili ya kupata notification ambazo zinajiri, si burudani pekee bali na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea moja kwa moja kupeperushwa. Yes, karibu sana na hujambo uwanja wa Bunagana, uwanja wa zone ya 14 ambako kunapigwa mtarange wa kata na shoka kweli kweli. Ni dabi ambayo inaikutanisha timu ya Mana Kali dhidi ya Gisport ambao wao ni weusi kwa rangi nyeupe, na mimi ni Captain Eli Milagroso. Karibu sana kwenye show za kibabe Bunagana. Hussein weka pembeni kujaribu kumtafuta Tramak Maya, anapoteza mali ile. Isa anakutana na Petidis, aweka pembeni vizuri kwake Mulengwa Ramadhan, aweka pembeni pale Mwanza, anakataa, anatuliza vizuri Piero na anainua jahazi kule, anaicheza tayari vizuri Byamungu Fikiri Masimango anaiweka pembeni kumtafuta fundi wa kabumbu Maya, jaribu kucheza lakini anakutana na mchezaji Huseni, mzee wa spidi huyu, cheza ndivyo sivyo. Mwanza Akia Sahidi jaribu kuweka pembeni kumtafuta Hussein, weka katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Fikiri amewekea Dina, lakini mipango sio matumizi. Amecheza foul Saidi akimchezea Petidis, na tayari kabumbu imeanza. Seba Magamaji katikati kule, Espoir pita na mali ile, Maikia Ramadhani Mulengwa, Ives Etozo aweka shuti ya kwanza kule, off target. Naianza tayari pembeni kwake Mwanza, captain huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe, jaribu kucheza kwa Maya lakini Huseni amecheza ndivyo sivyo na itakuwa ni foul.
Cheza katikati kule Pierre anakataa Imani, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Gisport. Chukua mali Piero, anza katikati kwa Maya. Cheza katikati Mwanza anacheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni goal kick. Stash anaanza kwa Mto, cheza pembeni vizuri kwake Bya Mungu. Ramadhani Mulengwa anachezewa mazambi na Saidi na itakuwa ni foul free kick. Anaanza tayari pembeni, Bya Mungu acheza katikati pale, anakataa vizuri Ramadhan. Said cheza Pierre Isa Fikiri anainua mali ile, anaifuata Hussein, hatari kwenye lango la timu ya Mana Kali, anaweka vizuri sana kujaribu kumtafuta Ferdinand, lakini uwepo wa mchezaji Bya Mungu ufanya wokovu wa maana sana na anaficha mali ile. Hussein cheza katikati pale, Isa amecheza vizuri, Pierre anamwaga maji katikati, Pierre Hussein cheza ndivyo sivyo, Ferdinand nje, arusha katikati kule, Amis Die acheza mbele, tukimbie, acheza vizuri sana Mwanza, acheza vizuri sana Hussein Dunia, kabumbu bado inaishi. Ramadhani Mulengwa mwaga maji katikati, anakataa Ramadhan Saleh ya Mungu, Said Isa Saidi tena Pampo anayo mali vizuri Hussein cheza vizuri sana, imekubali ile Espoir cheza vizuri zaidi Said Mto Saidi tena ndoka na mali ile Mto Ramadhan cheza katikati vizuri. Imani amekutana na Ive Iman Ramadhani Mulengwa anacheza foul Saidi Tie cheza ndivyo sivyo. Rama Saleh mwekea Damake Maya, mzee wa spidi anaburuza kabumbu ile, pigwa chenga, anakutana na mtu na nusu Huseni Dunia na amechukua mali ile, anaweka kumtafuta Espoir, lakini Ramadhani yuko mbele na amechezewa tayari foul. Ni foul ya kuelekea sasa upande wa timu ya Vurba. Huseni cheza boli katikati, alijaribu kucheza Bya Mungu, lakini tafsiri inasema alichezewa foul na Ferdinand Mto Rama Isa mekea vizuri sana Ferdinand Fredi mwaga maji katikati kule, anakataa Bya Mungu. Fredi tena Imani mekea Merci cheza katikati, nakubali ile Espoir Etozo cheza boli katikati, mipango sio matumizi na mali imeenda ndivyo sivyo, itakuwa ni goal kick.
Golikipa Kashindi Mwene Bato anamuita Ramadhani Saleh kwa ajili ya kuanza kuamrisha kabumbu ile. Cheza katikati, akataa Pedidisi lakini imeenda ndivyo sivyo. Fedi cheza vizuri sana kwa Isa, cheza katikati kwa Hussein. Hussein anakutana na Bya Mungu na tafsiri inasema alicheza foul. Anainuka tu vizuri Bya Mungu na hatari, kabumbu inaanza. Anaanza Bya Mungu, cheza Saidi Ramadhani lakini imeenda ndivyo sivyo. Poteza mali ile Merci. Akia vizuri Seba. Waziri wa maji anaweka katikati kwa Merci. Jaribu kucheza katikati anakataa Ramadhani Saleh. Hapo Maya. Ficha mali ile lakini Itungano Events cheza ndivyo sivyo. Pierre Masimango cheza katikati lakini hakuna mtu. Mto Ramadhan Akia Dunia Huseni na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Maanza Bya Mungu cheza katikati vizuri Ramadhani Mlengwa, lakini Fikiri nayo mali Hussein Mwanza anakataa vizuri Bya Mungu yuko mbele Espoir hatari kwenye lango la timu ya Gisport. Espoir anaingia kwenye box, Espoir nje, kacheza ndivyo sivyo. Ilikuwa nafasi ya wazi, alikuwa tayari amewazidi mabeki wa timu ya Gisport na kuondoka na mali, lakini akacheza maamuzi nyanya kweli kweli. Saleh Ramadhan akisimama nyuma ya kabumbu, uanza katikati, cheza vizuri Isa mzee wa one touch, Saidi pa vizuri sana Bampo ondoka na mali vizuri, weka kule, ondoka na mali vizuri sana Hussein anaichukua Bya Mungu, Ima Seba anaidaka Saidi na ni foul. Seba Kataba Mpo Said cheza pembeni kwake Drama Maya Pierre Fikiri kwa Maya tena, ficha mali vizuri na kubali ile, anamwekea mzee wa spidi Maya, kutana na Mto Fikiri bado anayo mali ile, jaribu kumwaga maji lakini yameenda mbali sana na ndoo za bomba zile.
Evans cheza sifuri kabisa. Pierre Ramadhani Mlengwa Tozo kwa Ramadhan Mlengwa. Ramadhan jaribu kumuonyesha wazungu, lakini amekutana na daraja safi kweli kweli, na itakuwa ni corner kick kwa faida ya Vurba. Die anacheza kona katikati kule, anacheza mtoo, lakini amefanya block tayari. Jaribu kucheza SP, anaikosa ile. Said weka boli katikati huku kumtafuta Dina, tafuta njia upite wapi Dina, kutana na Seba, anayo mali tayari, cheza sifuri kabisa kwa mtoo. Isa mwachia vizuri sana Fikiri, anacheza ndivyo sivyo Fikiri baada ya kumtafuta mchezaji Hussein Mto. Cheza kwa fundi wa kabumbu Seba, ficha mali na kabumbu bado inaishi. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Gisport. Bampo Fredi cheza vizuri sana bya Mungu. Ramadhani Messi jaribu kupiga chenga, bado mali anayo, weka boli katikati kule. Die Espoir anaokoa jahazi Mwanza. Dunia Hussein weka boli. Saleh Ramadhani anaupitisha tu na Mweneba tu Kashindi golikipa anachukua mali ile, anaanza katikati ya uwanja, anakataa Seba. Saleh Ramadhan Bya Mungu kachezewa faulu na mchezaji wa zamani wa Fundisho FC jezi nambari 10 mchezaji Ferdinand.
Problem ngoma binu yama. Problem mwama binu. Bia monai. Ya mumbe bikamto mageti bine.
Bya Mungu cheza Merci Mlengo Ramadhani weka boli katikati kule, anaukosa. Jaribu kucheza Bya Mungu lakini mipango sio matumizi. Hussein mali imeenda mbali zaidi na goal move, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0, tukiwa tunacheza hatua ya 16 bora, mechi za kumalizia kweli kweli. Dakika ni ya 23 ya kipindi cha kwanza kati ya Gisport dhidi ya Vurba. Mwanza cheza katikati kule, Isa Vo Maya cheza ndivyo sivyo Maya Petitis cheza vizuri zaidi na amecheza ndivyo sivyo Saidi Baruku baada ya kuvishwa kipimo cha gauni, presha anayofuata nayo imemsababishia vizuri Die amuone. Ni mpira wa pili huo, alikuwa anajaribu kufanya vile.
Lola ata alangongeleka. Ya lo tofundi ata ya mecha ere hivi. Ya otro. Tamjontenda ishi. Lo meno meti mudroni no bamu ete walu.
Ni foul free kick Na wanajadili kidogo kati ya Byamungu na Ima. Anaanza Byamungu, jaribu kucheza Saidi Ramadhani, anaokoa jahazi na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Acheza ndivyo sivyo, Bampona itakuwa ni faulu akimchezea Messi. Simama nyuma ya Kabumbu, Kashindi Mandevu, Seba Mwagamaji katikati kule, Evans anaukosa, Isa cheza vizuri kumtafuta Hussein, cheza pembeni kwake Byamungu. Maya anaondoka na kabumbu ile, mzee wa spidi, na tayari ameukanda Maya, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Imani sema umeiba Hussein, dunia yanzie ile. Ayanza kata Said Hussein, chezewa faulu na Maya. Simama Byamungu nyuma ya mpira, cheza katikati ya uwanja, Petidis Mwanza anaitikia, Isa Said mekea vizuri, Hussein jaribu kuondoka na mali, ameigusa tari Mandevu Kashindi, na itakuwa ni kona ile. Na Masimango Fikiri kwa nafasi ya kucheza kona ile. Anaitwa referee, anacheza Fikiri, mtu anaokoa jahazi, bado anayo mali Fikiri, anaichuliza, bembeleza katikati kule, anaokoa Stash. Maya anajaribu kucheza lakini tayari walikuwa wamecheza ndivyo sivyo wachezaji wa Gisport. Stash Ramadhani Mto, Espoir Ramadhani Mlengwa, Espoir anakutana na Mwanza, Isa Fundi, Said cheza katikati pale, Ima fanya block ya maana, weka pembeni kumtafuta Amis Die. Die Amis anaondoka na mahali ile, anacheza pembeni lakini
Yola gardi sina mie.
boli inasindikizwa ile na offside ile.
Anaanza Mwanza, Fikiri cheza katikati, Maya ondoka na boli, Maya kutana na Seba Bya Mungu Mlengwa Ramadhan cheza katikati kule, anakataa Ramadhani Saleh na mali ipo nje ile. Cheza katikati ndiye Ramadhani Mlengwa akwa Jahazi Bampo Fikiri Ima Seba cheza katikati kule, Mwanza anakataa Said Bya Mungu anakubali. Ramadhani Mlengwa amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Pierre na tayari wameanza. Isa Pierre cheza boli katikati, anakataa tena Bya Mungu. Mlengwa Ramadhani kutana na Saidi, lakini handball. Fikiri Mwanza Maya Imani Die Amis Isa cheza vizuri sana Hussein ondoka na bal, cheza vizuri sana kwa Maya, anaingia kwenye boksi Maya, Maya cheza vizuri sana Michel Stash. Ni mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Etozo Imani Etozo tena cheza vizuri katikati kwa Ima, nipe nikupe Die Amis kutana na Fikiri, ficha mali vizuri Fikiri anaitafuta kwa tochi mchana, cheza vizuri sana Isa mwekea Maya, lakini amekataa vizuri Dunia. Ima ondoka na boli, Messi anacheza, Messi hakuna mtu na mali ipo nje ile, goal kick. Ilikuwa ni nafasi ya wazi, lakini akashindwa kutumia vizuri mguu wa kushoto mchezaji Messi. Dina cheza tari Dunia sema simama, amecheza ndivyo sivyo, beki na tari kabumbu inaanza. Said cheza vizuri kwa fundi Maya, shikilia boli ile Maya, mzee wa kuchekecha, cheza boli katikati, anafanya block vizuri Iman. Iman anacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Evans Hussein fanya block tari, Masimango Fikiri na mali mezama nje. Kumbuka ni dakika ya 33 ya kipindi cha kwanza, mechi kati ya Gisport dhidi ya Vurba. Hii ni Kasako raundi ya tatu, na mimi ni Captain El Milagroso ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka chaneli bora ya Kasako TV. Estash Michel amejibu, cheza Said, ficha mali Bampo, Said tena cheza vizuri sana kwa Fikiri Pierre Maya fundi wa kabumbu, mali na kubali ile, anacheza Pierre lakini alitoa pesi ambayo ilikuwa haina maana zaidi na mali itakuwa ni goal kick. Anawaza pembeni Stash ya Mungu cheza vizuri sana kwake Mtoo Ramadhan. Mtoo anajaribu kucheza lakini anapoteza mali ile. Cheza ndivyo sivyo Isa, na ni foul. Naanza chari. Cheza vizuri Ramadhani Mtoo. Cheza kwa mlengo wa Ramadhani. Anapoteza mali. Bado wanayo Muungano Gisport lakini amecheza ndivyo sivyo. Hussein cheza katikati. Merci chezewa faulu na Wilonja Bampo, captain wa timu ya Gisport. Iman mlengo Ramadhan. Cheza vizuri zaidi kwa Merci, offside.
Kwa himbo. Hiyo maana.
Wanda Ramadhan, Seba, Isa Fundi, weka boli katikati. Maya anakutana na Huseni Dunia na ameshikilia mali ile, anaongoza na weka kule, sogea kule, Piero anakataa. Cheza vizuri zaidi Fikiri. Gisport anapiga lupaso kweli kweli, moja kati ya mpira ambao una sura kweli kweli. Anagongwa doba na anapita tu. Seba anabaki anachechemea tu. Dunia mali inapita ile Maya nje. Ferdinand cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo, lunapigwa lupaso ya hatari kweli kweli. Hawa ni Vurba ambao waliwaleta wachezaji kutoka nje ya nchi. Aidha ni timu gani hii? Kauli za mashabiki zinasikika wakisema wanacheza na ligi daraja la pili, lakini football has to be played when you are using your two legs. Tunachokiona hapa ni mpira wa miguu brother, si mpira labda wa daraja. Wote wanaume ambao wanaweza wakaperform vilivyo. Gisport wanacheza mpira biliani kweli kweli, lakini bado wanayakosa matokeo, tukiwa tunashuhudia dakika ya 38 ya kipindi hichi cha lala salama. Nunge Gisport, Vurba Nunge. Duni Espoir Must cheza ndivyo sivyo. Pierre tayari na kwa jahazi mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Petidis kwake Espoir Juma cheza katikati kule Mwanza Ramadhan Said ondoka na mali vizuri Hussein offside. Imana wanza kwake Masa Ramadhani Mto Bampo anaokoa jahazi, cheza Fredi Fikiri anayo mali ile, jaribu kuondoka na mali lakini Dunia amefanya block, ameunawa vizuri Dramake Maya, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Gisport. Nyuma ya kabumbu ni Etozo anaucheza katikati kule kwa jahazi Mwanza. Petidis Merci Kiza anajaribu kuongezea spidi lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Unaongoza hiyo.
Pita nyuma kule. Pita nyuma. Pita kule. Pita nyuma sasa. Pita kule bana.
Anatoka Kashindi Mwenebato ambaye ni jezi nambari 60, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na Debuda Shaban ambaye ni jezi nambari 80. Mashabiki wanampigia makofi ya furaha ya kusema kwamba golikipa tunakutegemea brother, na tayari amelianzisha moja kwa moja kwake Saleh Ramadhan. Cheza vizuri Ferdinand Isa anakanda vizuri, lakini Imani amecheza foul. Aenda kumpa fair play brother. Football is not a war. It's a fair play game that we have to enjoy all of us, even if there will be an opponent team. Mara kucheza foul wanasema alistahili kadi. Anaanza Saleh Ramadhani tena. Cheza vizuri Fikiri, lakini wamepishana wote na kae na mshahara, anajipasia sasa. Anayo Fikiri, amechukua mali ile. Cheza kwa fundi wa kabumbu Isa. Anamwaga maji katikati. Hey. Na ndivyo sivyo brother. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba.
Mama.
Cheza ndivyo sivyo. Anacheza katikati ya uwanja. Anakataa Saidi Baruku. Isa Baruku Said. Feredi anaweka katikati kule. Andoka na ball. Cheza Seba lakini cheza ndivyo sivyo. Hussein anamwekea vizuri Maya. Anapigwa chenga pale na itakuwa ni corner kick.
Tatoboa.
Ni corner kick lakini Maya kaanguka ndivyo sivyo na
Nenda pole mpaka kesho, hii mechi inaenda mpaka kesho.
Eh.
Fikiri tamu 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 kitanda.
Masfikiri Mpenda cheza katikati kule. Anajaribu kucheza Maya nje.
Matenda.
Wanatafuta goli na wanacheza under pressure. Hakuna mtu aliyekuwa na mawazo kama timu ya Gisport wanaweza wakawa na pressure ambao wanaweza wakacheza nayo kama wanavyocheza hii leo. Umeanza tayari Stash kwa mchezaji Byamungu. Anaucheza katikati. Cheza vizuri zaidi Ramadhani Espoir Juma Ramadhani Mulengwa.
Uko ile yose huko.
Mlengwa Ramadhani kama anamdanganya hivi, anamkaanga, anamwambia iva huku. Anakataa Bampo Seba. Tafuta njia huku huku, anapata. Cheza vizuri zaidi Fredi. Mekea Fredi mbele ya kamera za Kasako. Cheza vizuri katikati Fredi. Isa anacheza vizuri kumtafuta Fikiri, hatari kwenye lango la timu ya Vurba. Fikiri jaribu kucheza lakini Ive amefanya block moja ya maana. Referee anasema no penalty brother. There is ball to hand and hand, hand ball. Na penalty mara nyingi inakuwa ni kabumbu ambazo zinaufuata mkono. Cheza tena katikati. Anacheza vizuri Pierre na tayari mali itakuwa imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya
Hao wengine
Espoir na ni foul,
Wa nyuma wewe unawatazama hawa.
ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya GHID Sport almaarufu Gisport.
Rudini nyuma nyie. Hapa abaki hawa. Rudi nyuma. Na wewe shika mwavuli ndo abaki. Rudi, rudi, rudi. Ambayo unajua hapa sina kazi yoyote. Haya. Nimesema rudi nyuma niwakute mimi. Fika mimi na
Cheza katikati kule, Maya poteza mali ile, Ramadhani Mlengwa, Juma Espoir, offside.
Mwenda pole. Tuache dakika 50 hivi. Wameanza na 7. Sasa hivi ni 57. Si dakika 50.
Isa cheza vizuri mali na kubali ile. Dina ondoka na mali. Dina amechezewa faulu na Ima, amecheza ndivyo sivyo, lakini timu ya GHID Sport wanacheza kwa kuonana zaidi, utazani wana mazoezi ya mwaka wakiwa pamoja, lakini ni timu ya muunganiko tu ambayo mashabiki hawakutazamia kuliona soka ambalo ni safi kweli kweli, moja kati ya soft football. Na amesimama Isa nyuma ya mpira, lakini pia na Captain Bampo, wawili wao wakiwa wanaangalia goli litakaa wapi lile, tunamwagilia haya maji nafasi gani, wakati ukuta wa kwanza kabisa wa majaribio ya kuzuia mpira ule anasimama Mlengwa Ramadhani na Amis Diedone almaarufu Petit Dis, lakini pia wanajadiliana Bampo na Isa, haya maji tuyamwagie wapi? Isa anamwaga maji katikati kule, jaribu kucheza na kataa, Fikiri cheza kule, anaokoa jahazi tayari na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwenye uwanja wa Save Kasako TV ya tatu, hatua ya 16 bora. Mimi ni Captain Elemila Grosso, nipo na Omi na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja tukipata kipindi cha Lala Salama ambacho kitaamua nani kuendelea na mashindano ya Kasako, nani kuwakuta kina Dragon Mauzo ambao wameyaaga maisha ya soka kwenye ligi ya Kasako ya tatu hii leo kwenye uwanja wa E3.
Kasako TV, we make it happen.
Namna karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, burudani safi kweli kweli. Ligi round 3 Kasako TV Cup. Captain Eli Milagroso na Omi wanakuletea matangazo ya moja kwa moja. Vurba zidi ya Gisporo, matokeo ya kipindi cha kwanza akiwa ni 0-0 hapa kwenye uwanja wa Save. Spiderman Petidis anafuata bole, anajaribu kupiga chenga, lakini Ferdinand anasema njewe numugabo. Na tafsiri ya Sakobu inasema endelea na kabumbu tu, bado anayo Petidis. Fair play Seba weka katikati, Evans jaribu kumtafuta Juma SP, amecheza ndivyo sivyo, na Sahid anaokoa mahali ile, anacheza katikati ya uwanja. Seba ameizuia, anamwaga maji katikati kule. Debuda Shaban anashikilia mali ile, ni kabumbu yake ya kwanza kudaka toka fanyiwe hesabu. Ianza pembeni kwa Nahoza Pampo, anacheza vizuri sana Masa Ramadhani Mto, lakini amechezewa faulu na Hussein. Simama nyuma ya mpira vya Mungu, anawaza katikati kule, anakataa Saidi na imezama nje ile. Arusha katikati kwa Ramadhani Mlengwa, andoka na boli Mlengwa, lakini kachezewa ndivyo sivyo, itakuwa ni foul ya kuelekea, ni free kick ya kwanza kabisa Wanapata maana kali kwenye kipindi hichi cha lala salama, na amechukua mali ile mchezaji Iman anaucheza katikati, Imani anaugonga Bampo tayari. Espoir anajaribu kucheza lakini alikuwa ameshayumba Shabani Debuda na ameushikilia vizuri na ameanza kwake Dramak Maya anaweka mbele, lakini anakutana na Hussein Dunia, anamwaga maji katikati kumtafuta Die Amis, lakini uwepo wa Ramadhani unasema naishi brother. Ameanza kwa Piero Dramak Maya, Fikiri Masimango anakataa Dunia cha katikati hivi Petidis anajaribu kucheza lakini offside na offside. Maya Dramak Isa cheza vizuri sana kwa Maya, lakini Dunia anacheza vizuri sana kwake Imana, anaiweka sifuri kwa mtoo, bado inarudi nyuma tu. Estash
Mchazia rasa chije na mia anambia.
ya Mungu,
Haongani
Estash
Wagisku AFD.
Masa Ramadhan Ives
Ombele makana.
Ramadhani Masa Mto Saleh Ramadhani Sahid Isa Fundi amechezewa faulu na Ima Jean.
Nani wapi?
Anaanza Fikiri Mpenda anakataa Ramadhani, cheza vizuri zaidi Merci Espoir Juma anauongeza kule, lakini Mwanza Ramadhani nahodha wa timu ya Kalembelembe anaweka pembeni kwake nahodha Bampo, lakini mipango sio matumizi na kabumbu imezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Petidis anarusha kwake Ive, lakini ni vita kweli kweli. Iman levo katikati vizuri kwake Dunia Hussein anajaribu kuondoka Dunia Hussein anaenda nao, lakini njia zimekuwa ni nyembamba za kupita. Evans cheza vizuri pembeni kwake Die Amis, offside tayari. Alikuwa tayari amejenga banda wakati akipokea pesa kutoka kwa Etozo Fundi.
Ai wewe mwamvuli wewe. Kuna kama kosa eh. Umfunikie huyo kama bata ilane. Sasa si
Shabani Debuda Iman cheza vizuri Bampo Fredi cheza vizuri sana Isa, mpira unaishi ule. Fredi anaucheza katikati kule, anafanya bloku tayari Ima, na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya GHID Sport. Cheza Seba, endeleza Iman, ni foul.
Chukua mali ya Mungu na tayari ameanza kwake Ima, nipe nikupe, ongeza jahazi kule, lakini uwanja wa mpira yeye anauonea ambapo haupo uwanja, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Gispor. Cheza vizuri zaidi Freddy, na itakuwa tayari imezama nje. Ni kabumbu ambayo tafsiri yake inasema uwekwe hapa ni foul free kick. Wanafanya saba, anatoka Dramak Maya na nafasi yake inachukuliwa na Hosea Mteolwa. Ingia wachezaji wote hawa wa timu ya Kalembelembe wakija kuliongeza nguvu kwenye upande wa Gispor. Simama nyuma ya mpira Said analevo katikati kule, Estash Michel anaukosa, cheza vizuri Bampo meudaka vizuri Estash Michel, na refa anasema uwekwe chini. Ameanza tayari kwa Byamungu, cheza ndivyo sivyo, cheza Byamungu. Isa first touch ya Hosea, ondoka na mali Huseni, ucheza tayari Byamungu. Saidi kacheza ndivyo sivyo, na tafsiri inasema amecheza foul. Fikiri kwa yupo chini Hosea, lakini tafsiri ya kabumbu inasema alicheza foul, ni fair play anampa Byamungu. Ramadhan cheza Mwanza, cheza Ramadhani tena, mchezaji wa zamani wa timu ya Basis Boys. Isa cheza vizuri Mteola, lakini kacheza vizuri zaidi Dunia anaondoka na ball. Ingizo jipya Hosea cheza vizuri zaidi Fikiri mwaga maji katikati kule, offside tayari ile ni offside. Offside. Alikuwa tayari amejenga banda mchezaji Fikiri mwenye jina la Kichina hivi, ni mchezaji Ferdinand kutoka timu za Fundisho, mchezaji wa zamani wa Fundisho FC, mchezaji Takonzoba Ferdinand. Na Chari Estash ameanza kwa Masa Ramadhani Mto Mampo anajaribu kuondoka na mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Mandevu Kashindi na uanza, lakini Saidi ameucheza Na utakuwa ni wakurusha tena kwa faida ya Vurba. Cheza vizuri Ramadhani Mlengwa, anampa Die, cheza katikati kule, Debuda anayo mali ile, na anauanza huku Bya Mungu Fata tayari na ameuongeza nje. Isa cheza katikati vizuri, Pierre kwa Jahazi. Isa tena kwenye nafasi, weka kule, Hussein Kamba, offside. Anauanza tayari Ramadhani Masa, ondoka na ball Dunia. Hussein cheza kule, lakini
Nishaweka huku goli kule na kwa
anaokoa Jahazi Ramadhani Saleh, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Cheza katikati pale, fundi Ramadhan ndiye Amis kwake Kashindi Mandevu, mwaga maji kule. Ramadhani tayari amecheza. Ramadhani Mulengwa, Mana Kali wanawasimamisha mashabiki kwa goli moja safi kweli kweli, walizani offside na Mulengwa Ramadhani akawasimamisha na kuweka kunako wao. Mana Kali wanakuja kumwandama Kibendera. Wanakuja kumwandama Kibendera kwa kusema labda ilikuwa ni offside.
Kasako TV, we make it happen.